Afro United. Kocha, kwa gisi umeona game imeendaje?
Game ilikuwa mzuri lakini waamuzi ndio wameharibu mchezo. Hata nyinyi watangazaji mmeona hivyo. Cha msingi ndio hivyo, lakini matokeo menyewe hayakuridhisha kwa sababu mpira ulikuwa vurugu sana. Rafu ilikuwa nyingi. Yaani refa kiufupi mpira umemzidia. Yaani matokeo ya mpira mimi kwangu haikuridhisha kwa sababu sikupata mwamuzi mzuri. Ndio hivyo.
Kwa gisi umeona wachezaji wako walivyokuwa wakicheza na wachezaji wa FC Dragon, unaonaje kwa gisi wewe unaweza ukawashauriaje ama unaweza ukawazungumziaje?
Wachezaji wangu mimi wamepanic kwa sababu ya kufuatana mpira ambao refa ameuchezesha. Lakini wakati walienda kwetu Akron, tumecheza nao mechi ya awali 3-2 tuliwafunga. Ni hapa tumefunga tena 2-1. Kule kwetu tumecheza mpira mzuri sana kwa sababu kulikuwa refa wazungu ndio wameharibika mpira kule kwetu. Sasa hapa hawa Kongomani wenzetu sijui kama ni nini. Mpira sio hivyo. Mpira ni urafiki bwana, mpira ni ndugu. Sio mpira huu.
Samani kidogo hapo kameramani. Hiyo game anasema mimi nilikuwepo na pia mimi nilicheza. Game ilikuwa 4-5. Mitaa ya pili tulicheza masaa. Tulicheza saa mzima.
Sasa wapi?
Hapa hawa ni wachezaji kama unavyowaona, ni wachezaji wa timu ya Afro United. Samani kidogo bana, tuna
Watu kwa baba ni.
hiyo game ilichezwa saa mzima mitaa ya pili.
Kwa saa mzima vya uongo ndugu yangu ni hivi.
Lakini ndugu yangu anabisha, lakini mimi nilikuwepo, mtangazaji mwenyewe nilikuwepo, na kama ukienda kwa channel yetu ya YouTube unaweza kuviona vyote vilikuwa pale.
Subiri nikwambie kitu kimoja. Mnipatie channel yenu ya YouTube na mimi nianze kuona matokeo ya mpira.
Kwa hii game unaweza ukaizungumziaje kwa gisi umeona game imeenda?
Sisi tungiliomba michezo kama hii kuwe waamuzi ambao wanamiliki mpira. Sio waamuzi ambao wanachezwa na wachezaji. Ndio hivyo. Cha msingi mechi ilikuwa mzuri kwa sababu mapokezi ambayo tumefika hapa tukupata mtu mpaka si wenyewe tunaanza kupiga wapinzani, mko wapi tucheze mechi? Mpaka wewe mwenyewe umeona hali ya hewa tumecheza mpira na usiku. Hivyo haikuridhisha vizuri, lakini tumeshukuru Mungu kwa sababu game imesha vizuri, hakuna matatizo ambayo yametokea.
Nilisikia mlikataa kupewa sehemu ya kufikia, ilikuwa kwa sababu gani hivi?
Tulikataa kwa sababu tumekimbia mambo ya gharama kwa watu.
Mlikimbia gharama.
Yeah.
Gharama.
Gharama ndiyo ya.
Gharama hiyo.
Ndiyo gharama. Kwanza gharama ndiyo, yes, gharama tumekimbia gharama.
Mliogopa kwa kuwa mngiwasumbua kwa kuwanunulia chakula ama kitu gani?
Ndiyo.
Unajua hiyo ni kanuni ya timu ama ni kanuni ya mambo ya michezo. Huwa tunasema mchezo ni urafiki, na kama kuna wageni lazima ile wanasemaga lazima wapate sehemu ya kufikia, lazima wawe na sehemu ya kufikia, wale wapumzike.
Ndiyo.
Lakini wenyewe mlikataa. Ukiachana na hayo kusema hiyo kutoa hiyo pesa ya majugu ya kukula nini na nini, ingine sababu gani kabisa unaona kabisa ulitumisha kabisa mkasema eti sisi hatutaki kufikia sehemu, tunafika kabisa uwanjani?
Mambo shirikina. Mambo shirikina, tumekimbia mambo shirikina.
Mmekimbia ushirikina.
Ndiyo.
Dragon wana ushirikina.
Ndiyo.
Hiyo ni kweli.
Hiyo ni kweli ya. Nimekimbia mambo ushirikina. Kwa sababu kwa sasa hivi unaweza kukaribisha mimi nyumbani kwako afu kwenye chakula weka mambo yako ambao wachezaji wangu hawapati nguvu kwenye uwanja. Na ndio maana nimekimbia hicho. Nimeogopa kwa sababu
Hiyo ni kweli kwa kuwa game mimi mwenyewe nimeiona na nimeshuhudia, ilikuwa vizuri sana. Mtangazaji wako hapa ni mimi Mama Koti. Ushauri mmoja kupatia wana Dragon na kwa timu yako pia kwa uzima.
Tuendelee na mchezo wa mpira. Tuendelee na mchezo wa mpira basi.
Tuendelee na mchezo wa mpira.
Tuache kunywa pombe. Wachezaji wa Dragon walikuwa kunywa pombe sana.
Walikuwa wamekunywa pombe.
Kabisa. Wengi sana.
Wataje bana.
Mimi siwafahamu majina.
Wapasue.
Ambao ameumizana hapa alikuwa kunywa pombe. Ya, alikuwa kunywa pombe. Sasa sifahamu jina yake. Ndio tatizo.
Wewe walikuwa anacheza saidi hapa, sivyo? Anakunywa pombe huyo.
Cha msingi mimi sina mambo ya kuongea sana. Kapteni wangu wa timu kwa hapa anaweza kuongea kidogo.